Basi zoezi la kutoa sadaka linaweza likaendelea. Ninyi nyote hii sadaka yenu imeshaombewa, basi pelekeni mkatoe, alafu kundi jingine liende kule upande wa chini na lenyewe nitaliombea, na baada ya hapo mwandae sadaka zenu za hiari za mafungu ya 10, na zenyewe bado na nyewe kundi hilo lijiandae. Lakini pia na kundi lile la mwisho kabisa lenyewe lile linaandaa sadaka yao, lile ambalo linaandaa sadaka kwa ajili ya familia zao na ndugu zao walioko mbali, na wenyewe pia wajiandae na waandae na vifaa pia, picha na nguo na vyote ambavyo wamekuja navyo. Naomba wahudumu waelekezeni wale ambao hawajaelewa utaratibu. Asante. Baba, ibariki sadaka yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naitamkia sadaka yao baraka hii ambayo inapandwa kwa ajili ya ndugu zao, kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya watu wao walioko mbali. Kupitia sadaka zao Bwana ukapate kuwafungulia baraka, wafungulie neema, wafungulie ulinzi, wafungulie kibali kupitia sadaka zao. Na ibariki sadaka hii katika jina la Yesu. Neema yako Kristo na nguvu za Mungu zikapenye kwa namna pekee. Nimeitamka baraka ya Bwana, nimeitamka baraka ya Bwana katika jina la Yesu. Naweza mkaendelea. Naomba niingie kundi jingine lile ambalo lina sadaka kwa ajili ya waliokuja na picha na nguo na nini, pia na nyewe wasogee pia ili tuombee vifaa hivyo. Ishike na sadaka yako pia, picha na nguo na nini na maji, vyote ambavyo vimekuja navyo. Wahudumu, naomba muelekeze watu. Elekeza watu wale waliotoa sadaka mwanzoni waondoke, wabaki kundi hawa wa mara ya tatu. Unaweza ukatamkia picha hiyo na nguo, kila ambacho atamani Mungu akifanya kwa ajili ya jamaa zako, ndugu zako, uzao wako, wote ambao imekusukuma ukaamua kuwaleta mahali hapa. Unaweza kumsihi Mungu sasa. Baba, naombea pia picha hizi na nguo, naachilia neema na nguvu zako Roho Mtakatifu kupitia picha na nguo zao. Kuna jamaa zao, kuna ndugu zao, kuna waliopotea, kuna ambao wazai, kuna waliofungwa. Naomba neema yako Kristo ikapate kuwafuata huko mahali waliko, na watangazia ukombozi na wafungua kwa jina la Yesu Kristo. Na bariki pia maji hayo, achilia neema na nguvu zako, na yanapokwenda kutumika kwenye majumba yao, na yavika nguvu ya kukatakata magonjwa, kukatakata mateso. Sio maji ya kawaida tena, bali nayafanya kuwa sina tindikali ya kukatakata magonjwa, vifungo, uchawi na kila aina ya ufalme wote wa giza. Kupitia vifaa vyao, maji yao, kila jambo na libariki likafanyike baraka. Naam, Bwana ukawafanikishe kwenye maisha yao, ukawafanikishe kwenye watu wa jamaa zao, ukawafanikishe kwenye malengo yao na kwenye mipango yao. Na amuru iwe kwao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yaani Jumapili unaziniletea.
Oli akajanji bamba kitere.
Yesu.
Kamati.